Katika turejee madhabahuni, anakuja Mchungaji John anakuja kuomba kwa ajili ya wanachuo ambao pengine familia imeshindwa kulipa hata ada, pengine wanapitia hali ngumu hata nyumbani, wanashindwa kula kwa sababu yako wewe ambaye wanakulipia ada shuleni. Ni wasaa mzuri wa kuleta haja zako madhabahuni ili Bwana aweze kusema nawe. Ni wasaa mzuri wa kukutana na Bwana. Nina historia na Mungu katika maisha ya chuo. Siku ya leo mtupe yeye fadhaa zako, naye atakutendea.
Mwalike rafiki yako ambaye naye anahitaji maombi, inawezekana ni mwanachuo, lakini pia wewe mzazi ambaye una mwanafunzi, hakikisha kwamba.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Napenda kanisa hili niwakaribishe katika ibada hii. Ni ibada ya kubariki mtoto. Basi sorry, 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 sorry. Sorry. 13. Angalia Warumi 13. Soma. Ndugu zangu, kabla ya msomaji hatujaingia katika neno, basi tuombe kwa ajili ya kazi hii ambayo imetuleta mahali hapa. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, wewe ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba Mungu, tuko mbele zako jioni njema hii ya leo. Tuko mahali hapa Baba kwa wapendwa na watumishi wako Baba, kwa ajili ya kazi hii. Ni kazi ya kubariki mtoto. Mungu tusimamie, Mungu utuongoze. Tunahitaji Baba uwepo wako ukaonekane mahali hapa Bwana. Nguvu za yule mwovu ibilisi tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni. Baba, endelea kuonekana kwa jambo lolote ambalo linapokwenda kutendeka mahali hapa. Ni jambo la Ukristo, ni jambo la imani, ni jambo la kubariki mtoto. Mungu, bariki watumishi wako ambao wamefika mahali hapa Baba kwa ajili ya kazi hiyo. Mbariki kila mmoja mmoja aliyekuja mahali hapa kwa lengo moja. Mungu, tunakuinua sifa na utukufu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi chukua maiki. Chukua maiki. Tusikilize neno la Mungu linasemaje, linatuambiaje tulioalikwa mahali hapa. Tusikilize neno la Mungu, watumishi wenzangu. Angalia Warumi 13.
Warumi sura ya 13 na ule mstari wa kwanza unasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
Neno la Mungu linasema kwamba kila mtu aitii mamlaka iliyoko mahali hapa. Kwa hiyo mahali hapa tulioko mahali hapa, Mungu ameamuru kwamba leo tuwe mahali hapa. Mungu ameamuru ya kwamba leo tuwe mahali hapa. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa sasa, muda huu tulioko mahali hapa autii. Tumekuja kwa lengo moja, kuja kubariki mtoto. Hatujaja kwa mambo mengine. Moja tu ambalo limetuleta mahali hapa. Soma.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Tuko mahali hapa. Kwa hiyo hilo la kufika mahali hapa leo, Mungu ameamua. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameamua ya kwamba leo tuko mahali hapa. Kwa hiyo kazi moja ni kutii mamlaka tulio nayo mahali hapa. Soma.
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Na hii sasa tulioko mahali hapa, Mungu ameamuru kwamba tuwe mahali hapa katika jioni njema hii ya leo. Mungu ametoa nafasi ya kuja mahali hapa siku hii ya leo, na Bwana aendelee kutubariki. Soma.
Mstari wa pili. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu,
Ndiyo, amwazie mwenye mamlaka hushinda na agizo la Mungu,
nao washindanao watajipatia hukumu.
nao washindanao watajipatia na hukumu. Maana unaweza ukafika mahali hapa na lengo lako jingine tofauti na hili, kwa hiyo utajipatia hukumu kwa Mwenyezi Mungu.
Mstari wa tatu.
Ndio
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
maana watawalao hawatishi watu kwa ajili ya matendo mema,
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
bali kwa sababu ya matendo mabaya. Hatuwatishi Mungu. Mungu ndiye mwenye mamlaka. Mungu ndiye mwenye mamlaka. Bimwe banegene mwiza kwiruka ruka ninga mwiza kwikendeka tu. Tulieni jamani, hebu tulieni. Kwa waliaga mwigota nonene nigotaka tulembela kilolo. Endelea kusoma msomaji.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Lazima umuogope mwenye mamlaka. Tulioko mahali hapa lazima tumuogope mwenye mamlaka. Wewe na mhembe yako, wewe tole komhelo, wewe na katutela kako ukatole kamla komhelo. Lazima umuogope mwenye mamlaka, maana yuko mahali hapa mwenye mamlaka. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye mamlaka yuko mahali hapa. Weka pembeni uchafu wote. Kuna watu wengine mnapokwenda kufanya tendo kwa ajili ya kazi ya Mungu, anakuja na tu pochopocho kwa ajili ya kukwamisha kazi ya Mungu, akashindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Soma.
Fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Fanya mema na wewe utapata sifa kwa Mwenyezi Mungu. Fanya mema nawe utapata sifa kwa Mwenyezi Mungu. Tuetaje ya wisa tukapata ya ukumlechi wako le Mulungu. Mwisho wa 5.
Mstari wa 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Kwa ajili, hebu rudia.
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu
kwako kwa ajili ya mema.
kwa ajili ya mema. Niko mahali hapa kwa ajili ya mema, sikuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya mabaya. Hukuja mahali hapa wewe Mwenyezi, wewe Mkristo mwenzangu, mshirika mwenzangu, hujaja mahali hapa kwa ajili ya mabaya, bali umekuja kufanya wema.
Ogopa,
Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, ogopa, muogope Mungu, tumogoje Mulungu,
kwa maana hauchukui upanga bure.
kwa maana hauchukui upanga. Upanga ni neno la Mungu. Mimi sijasimama mahali hapa kwa ajili ya binafsi, bali nimesimama mahali hapa kwa ajili ya upanga, upanga ambalo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upanga ni neno la Mungu. Sijasimama mahali hapa bure,
Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu.
kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, hata wewe uko mtumishi wa Mungu. Tufanye mema.
Amina. Amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Uyakole pakashire ale Mulungu to tutire pekishakashire abisa batunya. Uyakali kisasi mwene Mulungu to anaye Lipa kisasi ni Mwenyezi Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Twende Mathayo 18. Mathayo 18 mstari huo wa kwanza. Yesu wakasema,
Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
wakamuuliza Yesu, ni nani basi mkuu? Mkuu wa nani?
Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Nani lolo uyo ali ntale mutemi wa mwigulu?
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao.
Omwi tana negene umo wontola hakati mwa Yesu Kristo wakina tenashala mtoto akawekwa katikati ya wanafunzi, akasema,
Akasema, amini nawaambia,
sunyagi namuwela
msipoongoka na kuwa kama vitoto,
ulo mtozunya kobize gete akanegene aka
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
mtingila mutemi wa mwigulu.
Mstari wa 4. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu.
Basi ajinyenyekeshaye kwitoheleja kwito maana unegene atamanile uliwani anahawaka hena baleta yabo tu, baleta yabo tu. Tunatakiwa kuinyenyekeza, kuitoheleja, kujinyenyekeza. Ndiye aliye mtoto, anatakiwa mtoto wa jirani yako, ukimwona anarandaranda mitaani, mchukue mpeleke kwa wazazi wake. Ukimwona mtoto amepotea, hana wa kumsaidia, msaidie, mchukue, mpeleke hata nyumbani kwako. Toa taarifa, kuna mtoto amepotea, yuko kwa fulani. Aloiso omo nanekene huwe bane kanjika wala ababire bako. Mtoto kila aliyoko mahali hapa ametoka utotoni. Pia wote lehena twenga kubonekere. Rais ametoka utotoni. Hata hayati huyu Nyerere alitoka utotoni. Amiri jeshi wa Uganda alitoka utotoni. Madereva walitoka utotoni. Mapiloti waongoza ndege walitoka utotoni. Walimu hawa walitoka utotoni. Tunatakiwa watoto tuwatunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi.
Ndio, yoyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi.
Anipokea mimi.
Ose ose wala mwanukulene kinintolo wananukula nene. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, mtoto wa jirani yako umtunze, umwelekeze njia, kwamba njia yeye ahitira kuja ukaiwe, njia ya kwenda nyumbani kwenu hii hapa. Tuwasaidie watoto, maana watoto ni taifa la kesho. Hata Samia Suluhu alikuwa mtoto kama huyu. Hata Nyerere alikuwa mtoto kama huyu ambaye tumekuja kumbariki. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchelewa tuingie katika kazi ya Mungu nyingine. Wahitaji wazazi. Baada ya pale niombe tukaanzishe tena taratibu zingine. Mahubiri yameisha, maana watu wamechoka, nataka kwenda nyumbani, wengine kwenye mpira. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, wewe ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba kwa nafasi hii ambayo umetupatia ya kufika mahali hapa kwa ajili ya kazi hii ambayo wewe ulitupatia zawadi mtoto huyo. Bwana, uwe pamoja naye, umsimamie baba, mama na watu wote wanaokaa mahali hapa Bwana. Wabarikie Bwana, utubariki sisi sote ambao tumefika mahali hapa Baba.
Kwa ajili ya kazi hii ya kubariki mtoto. Bariki vyombo vyetu, bariki hata waimbaji, Mungu wetu wa mbinguni. Bariki hata chakula hiki ambacho tumekitumia kwa ajili ya miili yetu. Endelea kuwabariki na kuwatunza katika familia hii. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi
Niacheni, niacheni, mimi nimwimbie Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimsifu Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimwimbie Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimsifu Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimwimbie Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimsifu Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimwimbie Bwana wangu. Niacheni, niacheni, mimi nimsifu Bwana wangu.
Niyasimulie matendo makuu ya Bwana anayonitendea mimi mtoto wake.
Niache niyasimulie matendo makuu ya Bwana anayonitendea mimi mtoto wake.
Niache niyasimulie matendo makuu ya Bwana anayonitendea mimi mtoto wake.
Niache niyasimulie matendo makuu ya Bwana anayonitendea mimi mtoto wake. Ninaishi kwa neema ya Bwana, ninaimba kwa uwezo wa Mungu. Ninaishi kwa neema ya Bwana, ninaimba kwa uwezo wa Mungu.
Niache niyasimulie matendo makuu ya Bwana anayonitendea mimi mtoto wake.
Niache niyasimulie matendo makuu ya Bwana anayonitendea mimi mtoto wake. Ninaishi kwa neema ya Bwana, ninaimba kwa uwezo wa Mungu. Ninaishi kwa neema ya Bwana, ninaimba kwa uwezo wa Mungu.
Fumba macho wewe, umeziba masikio, wajifanya huoni, wajifanya husikii, wajifanya huoni, wajifanya husikii wewe. Umefumba macho, wajifanya huoni, wajifanya husikii, wajifanya huoni, wajifanya husikii wewe.
Utakuta mtoto mchanga amelizwa, nguo za kitoto amelazwa. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yetu. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yetu.
Kwetu mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini, na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu. Ndiye Bwana, ndiye Bwana Yesu, ndiye Bwana amezaliwa. Kila alitajaye jina la Bwana, huyo ndiye atakayeokolewa. Fungua moyo wako mpendwa, uzaliwe naye Bwana Mwokozi. Kila alitajaye jina la Bwana, huyo ndiye atakayeokolewa. Fungua moyo wako mpendwa, uzaliwe naye Bwana Mwokozi. Kazaliwa Mwokozi kwa ajili yetu mimi na wewe, makusudi yake Mungu wetu tupate uponyaji. Kazaliwa Mwokozi kwa ajili yetu mimi na wewe, makusudi yake Mungu wetu tupate uponyaji. Kila alitajaye jina la Bwana, huyo ndiye atakayeokolewa. Fungua moyo wako mpendwa, uzaliwe naye Bwana Mwokozi. Kila alitajaye jina la Bwana, huyo ndiye atakayeokolewa. Fungua moyo wako mpendwa, uzaliwe naye Bwana Mwokozi. Kazaliwa Mwokozi kwa ajili yetu mimi na wewe, makusudi yake Mungu wetu tupate uponyaji. Kazaliwa Mwokozi kwa ajili yetu mimi na wewe.
Haya. Baba, tunakusubiri, tunakusubiri. Mbona mlikuwa mjiandaa?
Tetemekeni mbele zake, enyi makabila yote, mwimbieni wimbo mpya. Enyi makabila yote, tetemekeni mbele zake. Enyi mataifa yote, mwimbieni wimbo mpya.
Amezungukwa na upinde wangu, anatawala.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho mahali hapa tayari kabisa, kama una macho yako, kama una masikio yako utakuwa unasikia, kama una macho utaona. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusikilize neno la Mungu kwa ufupi. Tusikilize neno la Mungu kwa ufupi kuhusu tendo hili la kubariki mtoto. Tunataka tusome kitabu kimoja ambacho ni Mathayo 19.
9 na ule mstari wa 13.
Ndiyo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Yesu wakamletea watoto, akaweka mikono yake juu ya watoto apate kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tendo hili tunataka tuweke mikono yetu juu ya mtoto huyu. Tuweke mikono yetu juu ya mtoto huyu ili tupate kumbariki. Tuendelee msomaji, mstari ule wa 14.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wake wakawakemea watoto, inkajaenda uitilaki, tokeni hapa. Wakawakemea watoto, lakini Yesu akasemaje?
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Baleka kibandekene bato batabise kule nene. Huyo ni nani?
Yesu.
Huyo ni Yesu, anawakaribisha watoto, watoto waje kwa Yesu. Na leo, siku hii ya leo, Bwana Mungu anawaita watoto. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kubariki mtoto, maana Yesu anawaambia kwamba waacheni watoto wadogo waje hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuongezee msomaji.
Wala msiwazuie.
Mtizo walemecha, kuwazuia kuwalemecha, msiwazuie watoto wadogo waache kwa Yesu, msiwazuie, maana kuna wanafiki kwa ajili ya watoto. Kicha haina wisilaki ndio kinelio mwana wa senga nulo haka nulo hangwakoto wisilaka haina kaka. Bwana Yesu asifiwe. Waacheni watoto waje kwa Yesu,
Kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Butemi bo mwigulu buli wao abenabo abana abadobado. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. 15. Akaweka mikono yake juu yao akatoka huko.
Akaweka mikono juu yao, akawawekea mikono. Yesu akawawekea mikono, akawabariki, akawatakasa, akawathibitishia kwamba nyinyi ufalme wa mbinguni ni wenu. Akawawekea mikono hao watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na leo tunaweka mikono yetu kwa mtoto huyu. Maisha. Basi tuendee na utaratibu. Tuendee na utaratibu. Wazazi, nataka niwapeleke kwenye kiapo. Mwe mnakubali? Ndio. Ndio tunakubali. Sawa? Wazazi, tafadhali wazazi wote na mtoto huyu wanaobarikiwa waje wasimame mbele ya kanisa. Tuko mahali hapa kanisani. Hapa ni kanisa. Hapa ni kanisani mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, mnamkubali kumlea mtoto wenu ambaye ni wa thamani katika malezi ya Kikristo?
Ndio, tunakubali.
Amina sana. Nakalopondo kailonga bayayo. Tunaendelea tena. Mnamkubali, mnakubali kuwa atakapopata ufahamu mtamfundisha na kumuonyesha Njia ya wokovu?
Ndiyo, tunakubali.
Amina. Amina. Wazazi, ninyi mmemweka mtoto huyu kwa Bwana ili Bwana amfanyie kama apendavyo. Mashoke kangu mwake chiza. Ninyi mnamweka mtoto huyu kwa Bwana ili Bwana amfanyie kama apendavyo.
Ndiyo, tunakubali.
Amina sana. Ndugu wapendwa katika Bwana Yesu Kristo, Mungu mumulete, mumulee na kumfundisha mtoto wenu akuwe akiwa katika Bwana. Kwa hiyo inawapasa ninyi mkae watakatifu katika mwenendo wenu mbele yao kila siku, waone mfano na ushuhuda wenu mzuri katika maisha yenu ya kila siku. Ni kazi yenu wazazi kuwafundisha watoto wenu neno la Mungu tangu utoto wao, wafahamu kuomba, kuimba na kuabudu katika roho na kweli. Wavutwe na kumwamini Yesu Kristo. Wangali watoto wasinaswe na shetani, bali wakuwe katika Bwana na wawe tayari kujitoa maisha yao kumtumikia Mungu. Kwa kuwa baba na mama ni wazazi wa Mkristo, mtoto huyu hana hatia mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu. Mkutano huu kama sasa wameahidi kwamba watamlea mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Mtawalinda na kuwalea mtoto wenu katika Bwana na kuzidi kuvutwa kwake, wawe waaminifu kweli kweli. Sasa tunamweka kwa Bwana. Tunamweka kwa Bwana. Basi
Kalete.
Kama Bwana Yesu mwenyewe alivyo wachukua watoto katika mikono yake akawabariki, ndivyo sasa ninakuweka kwa Bwana wewe Ivan. Mtoto huyu anaitwa Ivan. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama tulikuwa hatuna Ivan, kanisa letu tumempata sasa.
Amina.
Mungu akupokee na akubariki katika siku zako za maisha yako ya hapa duniani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wakati neno la Mungu linasema kwamba basi tupokee baraka, tupokee baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tunyoshe mikono yetu. Tunyoshe mikono yetu. Basi tushiriki neema kwa pamoja.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Makutaniko haya Bwana atubariki.
Kichawa kabila zote wanampenda huyu Yesu, huyu Yesu umebaki mtu mwenyewe peke yako. Wasukuma wanampenda kwa lugha yao wanaimba, natugile seba, natugile seba. Wazinza wanampenda kwa lugha yao wanaimba, ni mdomo tamu, ni mdomo tamu. Kule
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
wanaimba, dampenda imana, dampenda imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto lazima shukrani itolewe. Tangu nimetembea nimejifunza kwenu. Tulibariki mtoto kule, tukabariki kule, tukabariki pale. Sijaona matoleo ya wazazi. Tufanye tuwe tunatoa kwa ajili ya shukrani, shukrani kwa ajili ya mtoto. Wazazi, Bwana atubariki.
Asifiwe. Kamanda wa Yesu, karibu kwa nyimbo.
Alisimamisha jiwe katikati ya tawala, katikati ya tawala mbili, Samweli alisimamisha jiwe. Kila utawala, kila utawala ulikuwa na jina lake, kila utawala uliitwa jina lake. Utawala wa kwanza uliitwa Ispa, utawala wa pili uliitwa Shemi, utawala wa kwanza uliitwa Ispa, utawala wa pili uliitwa Shemi. Samweli alisimamisha jiwe katikati ya tawala mbili, Samweli alisimamisha jiwe. Wafilisti walikuwa wamezoea kuingia ndani ya mipaka ya Israeli. Ndipo Samweli akasema, kwa nini watu hawa wamezidisha dharau? Ndipo Samueli akasema,
Simamisha jiwe hilo, Samueli alipo lisimamisha jiwe hilo, Wafilisti hao wakashindwa kuingia, Wafilisti hao wakashindwa kuingia ndani ya mipaka ya Israeli, wakashindwa kuingia ndani ya mipaka ya Israeli, wakashindwa kuingia. Na sisi leo jiwe letu ni Yesu Kristo, amesimama imara kututetea. Na sisi leo jiwe letu ni Yesu Kristo, amesimama imara kututetea. Hatuogopi leo sisi, maana tunaye Yesu mwamba imara. Hatuogopi leo sisi, maana tunaye Yesu mwamba imara.
Bwana Yesu asifiwe.
Pisha njia, pisha njia, mkubwa apite. Pisha njia, pisha njia, mkubwa apite. Mkubwa ni mkubwa tu, hakuna wa kumfananisha naye. Mkubwa ni mkubwa tu, hakuna wa kumfananisha naye. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Hashindi lolote tena zaidi. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Hashindi lolote tena zaidi. Bwana anaweza, hakuna wa kumfananisha naye. Bwana anaweza, hakuna wa kumfananisha naye. Pisha njia, pisha njia, mkubwa apite. Pisha njia, pisha njia, mkubwa apite. Mkubwa ni mkubwa tu, hakuna wa kumfananisha naye. Mkubwa ni mkubwa tu, hakuna wa kumfananisha naye. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Hashindi yote tena zaidi. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Hashindi yote tena zaidi. Bwana anaweza, hakuna wa kumfananisha naye. Bwana anaweza, hakuna wa kumfananisha naye.
Ya maji Bwana mkubwa alituliza dhoruba na upepo ukamtii. Alitembea juu ya maji Bwana mkubwa alituliza dhoruba na upepo ukamtii. Alitenganisha bahari, Waisraeli wakapita. Alitenganisha bahari, Waisraeli wakapita. Yesu ndugu ni Bwana, sikia, ni Yesu.
Hata leo Bwana mkubwa yupo kazini, anafanya miujiza. Hata leo Bwana mkubwa yupo kazini, anafanya miujiza. Mapepo yakimbia kwa Bwana mkubwa, magonjwa yanapona
kwa Bwana mkubwa.
Mapepo yakimbia kwa Bwana mkubwa, magonjwa yanapona
kwa Bwana mkubwa.
Hata leo Bwana mkubwa yupo kazini, anafanya miujiza. Hata leo Bwana mkubwa yupo kazini, anafanya miujiza. Mapepo yakimbia kwa Bwana mkubwa, magonjwa yanapona
kwa Bwana mkubwa.
Mapepo yakimbia kwa Bwana mkubwa.
Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia. Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia. Aliwalisha makutano samaki wawili mikate mitano. Aliwalisha makutano samaki wawili mikate mitano. Bwana mkubwa, mpishe apite, akaifanye kazi aliyotumwa. Bwana mkubwa, mpishe apite, akaifanye kazi aliyotumwa. Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia. Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia. Samaki wawili mikate mitano. Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia. Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia. Aliwalisha makutano samaki wawili mikate mitano. Aliwalisha Tano, samaki wawili, mikate mitano. Bwana mkubwa, mpishe apite, akaifanye kazi aliyotumwa. Bwana mkubwa, mpishe apite, akaifanye kazi aliyotumwa. Matendo yake Bwana ni makuu mno, sikia.
Kwa milele, kwa sababu hiyo
Atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake.
Aliye na utungu ndipo hayo
Mabaki ya nduguze atawarudia wana wa Israeli.
Naye atasimama na kulisha kundi lake
Na nguvu za Bwana kwa enzi ya jina la Bwana. Mungu Chezea muda wako, nenda motoni, tena moto wangu uchochewe mara saba. Uliuchezea muda wako, nenda motoni, tena moto wangu uchochewe mara saba. Ndugu yangu huruma, utalia na nani ukiachwa? Huruma, ndugu yangu huruma, utalia na nani ukiachwa? Mlango wa rehema utakuwa umefungwa, mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Uliuchezea muda wako, nenda motoni, tena moto wangu uchochewe mara saba.
Nimepata message kwamba nikatishe moja. Hili ndio la kutoa zawadi, lakini lilikuwa bado. Ninaenda na mahesabu. Nimesema manne, la tano ndio la zawadi. Tutaanza na kanisa, baada watafuata wandugu na jamaa. Wanapomaliza hao, wanaingia kwaya. Kwa hiyo wote muwe na maandalizi. Karibuni.
Nyosha mikono kwa Yesu, surrender kwa Yesu, surrender. Nyosha mikono kwa Yesu, surrender kwa Yesu, surrender. Nyosha mikono kwa Yesu, kama ni uzinzi, Walipanga safari ya kwenda Dameski kuwatafuta wanafunzi wa Yesu. Walipanga safari ya kwenda Dameski kuwatafuta wanafunzi wa Yesu.
Lakini
Lakini
walikutana, lakini
Lakini
walikutana,
walipanga safari ya kwenda Dameski kuwatafuta wanafunzi wa Yesu. Walipanga safari ya kwenda Dameski kuwatafuta wanafunzi wa Yesu.
Lakini
Lakini
walikutana, lakini
Lakini
walikutana. Ndipo alipokutana na mwamba Yesu njiani, akamuuliza Sauli, mbona waniuzi mimi? Sauli, mbona waniuzi mimi? Ndipo alipokutana na mwamba Yesu njiani, akamuuliza Sauli, mbona waniuzi mimi? Sauli, mbona waniuzi mimi? Hey! Sauli akamuuliza, una nini Bwana? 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 Hey! Alipigwa upofu Sauli siku tatu baada ya Yesu kumtuma Anania mtumishi wake, akaja akambatiza, akapata kuona tena. Alisarenda Sauli, alisarenda na ubishi wake wote, alisarenda, alisarenda Sauli, alisarenda na ubishi wake wote, alisarenda. Na wewe sarenda leo leo, uwe mteule wa Bwana Mungu, na wewe sarenda leo leo, uwe mteule wa Bwana Mungu.
Msimamo, msimamo, msimamo ni kitu muhimu. Msimamo, msimamo, msimamo unahitajika. Msimamo, msimamo, msimamo ni kitu muhimu. Msimamo, msimamo, msimamo unahitajika. Msimamo, msimamo, msimamo ni kitu muhimu. Msimamo, msimamo, msimamo unahitajika. Msimamo, msimamo, msimamo ni kitu muhimu. Msimamo, msimamo, msimamo unahitajika.
Maandalio ya moyo wa mwanadamu kutoka kwake Bwana, jawabu ya ulimi wa mwanadamu kutoka kwake Bwana. Maandalio ya moyo wa mwanadamu kutoka kwake Bwana, jawabu ya ulimi wa mwanadamu kutoka kwake Bwana. Yeye huzipima
Roho za watu
hakuna kibaya
mbele za Bwana,
mkabidhi Bwana
mambo yako yote.
Yeye huzipima
Roho za watu
hakuna kibaya
mbele za Bwana,
mkabidhi Bwana
mambo yako yote.
Maandalio ya moyo wa mwanadamu kutoka kwake Bwana, jawabu ya ulimi wa mwanadamu kutoka kwake Bwana. Maandalio ya moyo wa mwanadamu kutoka kwake Bwana, jawabu ya ulimi wa mwanadamu kutoka kwake Bwana.
Majigambo, majigambo ya nini? Majivuno, majivuno ya nini? Majigambo, majigambo ya nini? Majivuno, majivuno ya nini?
Yeye huzipima
Roho za watu
hakuna kibaya,
mbele za Bwana,
mkabidhi Bwana
mambo yako yote.
Yeye
Mpendwa wewe, usibabaishwe na dunia. Kama mpendwa wewe, acha mazoea na shetani. Kama mpendwa wewe, usibabaishwe na dunia. Wewe. Kama mpendwa wewe, acha mazoea na shetani. Kama mpendwa wewe, usibabaishwe na dunia. Kama mpendwa wewe, acha mazoea na shetani. Kama mpendwa wewe, usibabaishwe na dunia. Wewe. Tumfanyieni shangwe Bwana Yesu, ndiye yeye anayetupa uzima. Tumfanyieni shangwe Bwana wetu, ndiye yeye anayetupa uzima. Utukufu na nguvu tumpe yeye, heshima na uweza tumpe yeye, utukufu na nguvu tumpe yeye, heshima na uweza tumpe yeye Bwana. Tumfanyieni shangwe Bwana wetu, ndiye yeye anayetupa uzima. Tumfanyieni shangwe Bwana wetu, ndiye yeye anayetupa uzima. Utukufu na nguvu tumpe yeye, heshima na uweza tumpe yeye, utukufu na nguvu tumpe yeye, heshima na uweza tumpe yeye Bwana.
Vyovyote ni uweza wake Bwana, ametupa kwa uweza wake yeye. Usidharau uweza wake Bwana, alitupa kwa uweza wake yeye. Tumpeni sifa zote kwa matendo yake Bwana, tumpeni sifa zote kwa matendo yake.
Hakuna mwingine wa Bwana, mapepo yanakimbia kwake Bwana, magonjwa yanatibiwa kwake Bwana, mapepo yanakimbia kwake Bwana Yesu. Kwa wasiookoka, serikali inakuja. Kwa wasioamini, watalia na kusaga meno. Siku akirudi Bwana, watalia na kusaga meno. Siku akirudi Bwana, sakata linakuja. Kwa wasiookoka, serikali inakuja. Kwa wasioamini.
Sakata linakuja. Wasiookoka.
Sakata linakuja. Kwa wasiookoka, serikali linakuja. Kwa wasioamini, sakata linakuja. Kwa wasiookoka, serikali linakuja. Kwa wasioamini, watalia na kusaga meno. Siku akirudi Bwana, watalia na kusaga meno. Siku akirudi Bwana.
Sakata linakuja. Makomando wa Yesu kutoka Somaguna. Ele kiboko ya Nzambe, ikolo ya yo yamwambia Yesu. Watu wote tusimame tumsifu Mungu. Haleluya.
Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Hakuna mwingine wa kufanana na Yesu. Hakuna mwingine wa kutufanya tuishi. Hakuna mwingine wa kufanana na Yesu. Hakuna mwingine wa kutufanya tuishi. Jina lako wewe na lisifiwe. Jina lako wewe, jina lako wewe na lisifiwe. Jina lako Jehova na lisifiwe. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Hakuna mwingine wa kufanana na Yesu. Oh, haleluya. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Hakuna mwingine wa kufanana na Yesu. Hakuna mwingine wa kutufanya tuishi. Hakuna mwingine wa kufanana na Yesu. Hakuna mwingine wa kutufanya tuishi. Jina lako wewe na lisifiwe. Jina lako Jehova na lisifiwe. Jina lako Yahweh na lisifiwe. Jina lako Jehova na lisifiwe. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine. Yesu namba moja, namba moja, hakuna mwingine.
Kama magonjwa Yesu anaponya, kama Shida Yesu anatatua, kama magonjwa Yesu anaponya, kama huduma Yesu anabariki, kama ni shida Yesu anatatua. Neno lake Seba, makoye gako, sokokole Seba, upande kile kanda. Neno lake Seba, makoye gako, sokokole Seba, upande kile kanda. Neno lake Seba, makoye gako, sokokole Seba, upande kile kanda. Kama magonjwa Yesu anaponya, kama huduma Yesu anabariki, kama ni shida Yesu anatatua, kama magonjwa Yesu anaponya.
Bless, bless, bless. Shangwe na vigelegele. Hao wanakwaya kwa Kamanda wa Yesu.
Tunaenda mara ya mwisho, tunaenda mara ya mwisho. Tunaenda mara ya mwisho. Tunaenda mara ya mwisho. Washa moto! Haya, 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 haya. Washa moto! Bwana Yesu. Haya sasa. Haya sasa. Moja, mbili, tatu, washa moto! Washa moto! Haya sasa. Tunakesha. Tunakesha. Hakuna kulala. Tunataka vumbi, tunataka vumbi. Tunataka vumbi. Sijaona. Haya sasa. Tuna mashindano. Yes! Yes! Haya sasa. Nimepata message. Kama wewe una shida nyumbani. Sema hapo sio. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, tusogeeni karibu wote, ingieni. Tuombe, tufunge, tufike mwisho.
Yesu. Napenda kuwashukuru watu wote kwa tukio kama hili. Ni kwa mapenzi ya Mungu ndiyo maana tumefanya kazi nzuri. Tujipongeze kwa makofi mengi. Nashukuru kwa haya yote. Napenda ni washukuru mrudipo majumbani mwenu, Baba wa mbinguni akawatangulie, na sehemu mlipochota Mungu akawazidishie mara mbili. Amina. Tubarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe makutano. Bwana Yesu asifiwe makutano. Na furaha. Hata fundi mitambo hatari. Kuna kiherehere? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ninayo furaha kubwa kuwashukuru wanakanisa wote pamoja na marafiki wote pamoja na ndugu wote waliofika katika familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, karibuni sana, hapa ndo kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mapungufu mlioyaona hapa mzidi kufanyeje? Kuyasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawapenda pia. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, Mungu awabariki. Sina mengi sana ya kuongea.
Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuna mama. Mama karibu, kama una mawili matatu. Karibu mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo furaha sana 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 katika familia hii ya watoto wangu. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya ongezeko ya familia. Zamani wakati baba anakuja kuchukua mke kwangu alikuwa mmoja wawili tu akaambatana. Lakini leo tunashukuru kwa sababu tunazidi kuona matunda. Haleluya. Kwa kweli ninayo furaha kwa ajili ya watoto wangu. Mungu awainue na Mungu awabariki na Mungu awaongezee zaidi. Tunaomba na mapacha sasa. Amen. Haleluya. Na mimi nataka nionekane hapa hapa Mwanachale, hapa hapa. Haleluya. Nionekane. Sasa hizi zamu hii, huyu ni sanzi yangu. Kwa sababu nisikia kwamba ni mjomba wake, ni kaka yake na sanzi. Ango baba sheni. Wako mara mbili. Kwa hiyo mimi ni sanzi. Sasa naomba na mimi nionekane. Jamani, asionekane tu sanzi. Na mimi nataka nionekane Mwanachale. Hapa hapa onekane Mariamu Charles. Haleluya. Mungu awabariki. Wanangu, Mungu awabariki. Mungu awabariki wanangu. Haleluya. Narudisha usukani kwa baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashemeji, kuna mawifi. Karibuni, karibuni, nafasi yenu. Mawifi karibuni. Mawifi. Kama hawapo, karibuni mje mseme mawili matatu. Waleteni. Kuna wadogo zake, karibu, karibu, karibu. Karibuni wadogo zake. Waleteni. Karibuni mawifi basi. Mnatuchelewesha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angelina Jeremia. Nimekuja kwa wifi yangu. Nafurahia sana kufika kwa wifi yangu kwenye sherehe hii. Amina. Karibuni sana watu wote, karibuni kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Dorcas Deusi. Nimekuja hapo kwa wifi yangu kusherehekea.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadogo zake, karibuni, karibuni, karibuni. Na nyie mjisikia huru kabisa.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mama Gladness au Zawadi wanaonijua. Haleluya. Nipo kwenye sherehe ya mtoto wangu Ivani. Bwana Yesu apewe sifa. Asanteni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakanisa, tumefikia mwisho. Turudi majumbani salama. Tukumbuke tu zile jumuiya zetu.
Enyi mataifa yote, tetemekeni mbele zake.